Lakini kuna hoja nataka niiweke vizuri. Vijana wanahitaji kupata mikopo. Mikopo ipo. Serikali ilisitisha kuleta mikopo kwa sababu kulikuwa na changamoto. Watu wengi ambao walipewa fedha za kujikimu na kuendesha miradi ya kujisaidia katika kujiinulia kipato hawakuweza kurejesha fedha za serikali. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya kusitisha hiyo utoaji wa mikopo nchi nzima ili utaratibu mzuri uweze kufanywa. Sasa Mheshimiwa Rais amefungua. Sasa hivi tunaandikisha vikundi. Vikundi hivi havilazimiki kuwa na mfumo wa kufanya kazi aina moja. Mtakuwa na jina moja la kikundi. Kama mimi naitwa Elias, kikundi kinaitwa Elias, lakini kikundi kina watu watano. Mimi ni fundi wa ujenzi, lakini mtu mwingine ni mkulima, mtu mwingine ni mfugaji wa kuku, mtu mwingine anauza duka. Kwa hiyo hawa wote watatumia jina moja la Elias, lakini fedha itakayotolewa ni ile fedha utakayokuwa umeiomba wewe. Kama una mimi fundi ujenzi naomba 500,000, wewe mwenye duka naomba 600,000, huyu anayefuga kuku anaomba 2,000,000, zinajumlishwa, tunatoa kwenye kikundi cha Elias 10,000,000. Huo ndio utaratibu wa Mheshimiwa Rais. Lakini bado Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwenye benki ya NMB. Unachotakiwa kufanya, uende kwa mwenyekiti wa mtaa, chukua barua ya mwenyekiti wa mtaa inayokutambulisha wewe kwamba ni mkazi wa eneo husika. Njoo ofisi ya mkurugenzi umuone afisa maendeleo ya jamii. Ukishamuona afisa maendeleo ya jamii, atakuomba kadi ya NIDA na hiyo barua yako ya mwenyekiti wa mtaa. Ataviingiza kwenye mfumo, atakupa control number ambayo wewe utakwenda kulipa 20,000 kwa ajili ya kupata kiparata. Viparata hivi vinatoka ofisi ya TAMISEMI. Ukishapewa kiparata, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaenda benki ya NMB. Mheshimiwa Rais ameweka fedha pale. Mkopo unaopewa ni kuanzia 100,000 mpaka 4,000,000. Huu mkopo una decrease. Maana yake nini? Ile riba imepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukikopa 4,000,000 ambacho ndio kiwango cha mwisho cha mkopo, unatakiwa urudishe 4,120,000 kwa mwaka mzima. Ukikopa 100,000 unarudisha 103,200. Hapo mnaongea na manager wa benki kwamba hii nataka nilipe labda ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi mitatu. Haya ndio mambo mama wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ameyafanya kwa wananchi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana.
Naitwa Edison Sholaji, ni mkazi wa kata ya Chamagua, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tuishukuru sana kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi na Chama cha Mapinduzi kwa kufika hapa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kwa kutueleza haya mambo kede kede ambayo yapo. Lakini katika mambo haya yanayoelezwa na mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga leo tumeyachukua kwa sababu mengi tulikuwa hatuyajui. Na kimsingi tutayafanyia kazi kwa namna moja ama nyingine tuende lakini mimi ni wasihi vijana wa jimbo la Shinyanga mjini na hususan kata ya Chamagua kwamba kwa sababu diwani na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga amesema, tunaomba basi wajitokeze kwa wingi waende wakachukue mikopo hii. Lakini leo tumeamua sisi kama vijana kwa namna fulani kufikisha changamoto zetu ambazo ni changamoto za msingi kabisa kwenye vikao vya juu vya kamati hizi za utekelezaji. Na tulikuwa tunamuomba mwenyekiti wa wazazi aweze kutusaidia kwamba kwa changamoto zile ambazo tunazo sisi kama vijana basi ziweze kufikiwa kwa uharaka na zifanyiwe kazi kwa wepesi. Chama wengi wamekuwa wakisaidia kwenye chama hiki na wamekuwa ni wengi kwa kweli, hatuwezi tukasema kwamba ni fulani ni fulani ni fulani, lakini ni mamilioni ya wanachama. Lakini katika wanachama hao waliokuwa wakikisaidia chama chetu, wengi wameonekana wakiwa wanatafuta nafasi fulani fulani, kwamba huyu anataka nafasi hii, huyu anataka nafasi hii. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunahitaji misaada mbadala kutoka kwa watu ambao wana uwezo waweze kutusaidia kuvuka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Lakini misaada hii isionekane kwamba wanachama hawa wanaonekana wanataka nafasi fulani, lakini iwe ni kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Chamagua lina wakereketwa wajasiriamali zaidi ya 50 wanaojishughulisha na shughuli ndogo ndogo mbalimbali. Miongoni mwa kundi hili lina uongozi wa muda, mwenyekiti Sakina Makaba, katibu Bisada Muhamedi na wajumbe wake. Mafanikio. Tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani miaka kadhaa iliyopita tulinufaika na mikopo ya vikundi ambayo ilisaidia kukuza biashara zetu za ujasiriamali. Tulifanikiwa Kupata semina au elimu ya ujasiriamali kupitia afisa maendeleo wa kata Bi Fatuma Ali Musa. Maoni na ushauri. Tunaomba serikali tuwezeshe mikopo ya mtu mmoja mmoja ili kuepusha milolongo, lakini pia kuepusha mikopo inayoumiza mitaani ili kuleta tija katika urejeshaji kwa maslahi mapana ya manispaa na taifa kwa ujumla. Chamagula, kazi iendelee. Asante.